Mungu kwa ajili ya kituo cha ajabu ambacho kitasababisha usikutane na utumwa wa aina yoyote tena. Magonjwa kwako mwiko, huzuni kwako mwiko, kuugua kwako mwiko. Basi kwa sababu hiyo naomba umwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia Mungu mzuri, Mungu mwaminifu. Tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri uliyotutendea. Naomba nisikie sauti yako kubwa. Baba, nakutukuza, nakubariki na kuinua. Mungu wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tuna furaha ya ajabu. Ni wewe uliyetenda haya, ni wewe uliyeonekana, ni wewe uliyeonekana. Umekutana na waovu uso kwa uso. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa damu yako imekuwa kubwa. Basi naomba wimbo wa kuabudu mzuri kabisa, alafu nikupe agano la leo, nikuruhusu ukasherehekee kuondokana na utumwa wa kila aina.
Mungu Baba ni jina lako.
Urekodi bwana huo wimbo, rekodi tusikilize, mzuri mno. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako. Lango la tatu, tukiwa kwenye kupokea akili ya Mungu inayotutoa kwenye utumwa wa kila aina. Ninakushukuru kwa kuwa asubuhi ya leo utaenda kusema na mimi binafsi aina yote ya utumwa uliokuwa bado umejificha ndani yangu na uondoa aina yote ya utumwa uliokuwa bado umejificha ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya familia, ndani ya agano, ndani ya kazi, ndani ya Mungu mno asubuhi ya leo kwa kibali cha kusimama mbele zako, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yenu ambao mmehudhuria kuanzia juzi, jana na leo. Naamini kama nilivyofaidi mimi na wewe umefaidi pia. Kama nilivyoshiba rohoni na wewe naamini umeshiba. Tunaendelea na somo hili linaitwa Agano la Nafsi ya Kanisa na Taifa kutoka Utumwani Milele. Agano la Nafsi ya Kanisa na Taifa kutoka kwenye utumwa milele. Agano la Nafsi ya Kanisa na Taifa kutoka kwenye utumwa milele. Sasa makuhani ambao huwa mnakwenda mikoani, mtakubaliana na mimi kwamba mara nyingi unapokwenda kumsalimia mkuu wa mkoa au kamanda mkuu wa polisi mkoani, hata kwenye level ya wilaya, akishaamini kwamba wewe umembeba Mungu, lazima aseme jamani, naomba tusaidiane kwa maombi, kuna imani za kishirikina hapa. Hamjawahi kusikia? Nakumbuka waliokwenda Sumbawanga waliambiwa hivyo, waliokwenda Rukwa wameambiwa hivyo, waliokwenda Shinyanga, sehemu mbalimbali. Na umesikia hata yule wa Tabora alisema hivyo, sawa? Kwa hiyo ina maana basi bado kulikuwepo na utumwa ndani ya kanisa, ndani ya taifa, utumwa wa uchawi na ushirikina na imani kama hizo za kiganga ambazo kabisa ilionyesha wazi kwamba mwenye uwezo wa kuziondoa ni Mungu Baba mwenyewe. Kwa sababu madhehebu mbalimbali yamekuwepo muda mrefu, dini mbalimbali zimekuwepo muda mrefu, lakini hali hiyo imeendelea kututesa. Kwa hiyo leo nina furaha kukwambia kwamba nafsi ya utumwa mgumu itaondolewa moja kwa moja kwa damu ya Yesu. Ni kitu gani kilikuwa kinasababisha hali hiyo? Maana lazima tujiulize, kwa nini hali hiyo ya utumwa kwa level ya kanisa na level ya taifa ilikuwa ikiendelea? Tangu juzi tumekuwa tukisoma mistari ifuatayo, naomba niirudie kwa utukufu wa Mungu. Ayubu 1:6 mpaka 12 na Ayubu 2:6. Naomba tu nizungumze Ayubu 2:6 moja kwa moja. Inasema hivi: Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Huyu ni nani? Mungu anamwambia Shetani kwamba Ayubu yuko wapi? Sasa ngoja nikuonyeshe Ayubu alikuwaje. Alikuwa nani? Katika Ayubu 1 mstari wa kwanza. Sikia Ayubu alikuwa nani? Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Umesikia? Alikuwa nani? Mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Lakini alikuwa mikononi mwa nani? Kwa sababu ya kilichotokea Mwanzo 2. Hapo upozi kidogo utafakari. Alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu, alikuwa anaepukana na uovu na alikuwa anamcha nani? Mungu. Lakini bado alionekana yuko mikononi mwa nani? Mwa Shetani. Kwa nini? Kwa sababu Adamu wa kwanza na Hawa walizaa wakati tayari wana nafsi ya nani? Ya Shetani. Kitendo hicho kikasababisha wanadamu wote wakawa mali ya nani? Ya Shetani. Unaliyenisikia vizuri? Naomba uelewe utumwa mgumu uliokuwepo ulikuwa unatokana na nini? Na unisikilize kwa upendo kabisa. Kwa sababu hebu jiulize, Ayubu huyu ambaye tumeona kabisa Mungu mwenyewe ana appreciate kwamba alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mwelekevu, yani maana yake kila anachoambiwa alikuwa anafanyaje? Anafanya. Alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa anaepukana na uovu. Alafu alikuwa anaenda ibada ya majivu kila siku. Mstari wa ngapi huo? Wa 5. Basi alikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketeza. Kila asubuhi na mapema anaamkia wapi? Kanisani. Lakini alikuwa bado mikononi mwa nani? Mwa Shetani. Sababu si umeijua? Umeelewa. Kwa hiyo kwa kweli kile kitendo kilichofanyika katika bustani ya Eden Ndiye kufanya nini? Kukimaliza. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa hiyo basi, hii ndio sababu iliyosababisha waganga, wachawi, wanajimu na wasoma dua mbaya waonekane wana maana zaidi kuliko nani? Kuliko Mungu. Mpaka hapo umenielewa? Kwa sababu ilisababisha mpaka wachungaji ili apate uaskofu lazima akamwone nani? Ilisababisha viongozi wengi lazima awe na ana private doctor, lakini pia na mganga wake. Kumbe sababu ni hii. Na ilisababisha kanisa, ingawaje Mungu analitaka liwe makimbilio, lakini likawa sio makimbilio. Makimbilio ikawa ni nani? Ni waganga. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba leo Mungu anatutoa hapo moja kwa moja kabisa. Hakuna utumwa mbaya kama huu wa kufunga na kuomba siku 7 kavu, 21 kavu, 40 kavu. Mimi nikwambia niwahi kufunga 40, lakini bado unaonekana uko mikononi mwa adui. Ilikuwa mbaya. Shika neno ya Bwana makubwa ya kutisha. Nyie mnaoona leo mnisikie, maana nyie ndio agano la kutoka kwenye utumwa milele. Mnanipata jamani eh? Sasa kulikuwa na shida gani? Sasa hapo ndio naomba unisikilize sasa. Nisikilize kabisa, ujue utumwa uliokuwepo kanisani na ulioko kwenye jamii nzima. Anatokea mtu ofisini, ni mkurugenzi au ni manager, ili apate kibali anaenda kwa mganga, anamwambia nitafutie nyota inayowaka zaidi. Umesikia? Mganga anasearch, anakuta kuna mkulima mmoja yuko shambani kwake, yeye ndio ana nini? Ana nyota. Alafu ghafla yule mkulima anajikuta kila kilima havioti. Kumbe kila alichopewa na Mungu kimeshachukuliwa nani? Na mganga amempa mkurugenzi.